Kuna baadhi ya mambo mtu unaweza usiamini, lakini nataka nikwambie jambo moja. Kitu ambacho nitakizungumza ni jambo la msingi sana, na hili nitazungumza kwa watu ambao wamekuwa kiroho. Hivi unajua mtu ambaye amekuwa kiroho kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa hawezi akaviogopa kabisa. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikizungumzie hususan kifo. Jamani, kifo ni hali ya kawaida sana, aidha pale unapokuwa umekuwa kiroho. Lakini kwa mtu ambaye hujakuwa kiroho, kifo ni kitu ambacho mpaka sasa hivi umekaa unawaza hivi, hivi nikifa nitakuja kwenda wapi? Nitateseka sana nikifa. Ndugu zanguni, Biblia inasema hivi, Yesu, naenda kwa baba yangu ambaye ninyi ni baba yenu. Ina maana kuna makazi ambayo tunayo pindi pale unapokuwa umemaliza mwendo. Issue tu unakufaje kufaje? Unakufa unaenda motoni, maana atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na moto wa jehanamu umeandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Mimi nikwambia jambo moja, fata njia moja ili uyaishi maisha salama duniani na uyaishi maisha salama pindi unapokuwa mbinguni. Hilo ndio jambo la msingi sana, na tabasamu litakuwepo juu yako. Unaona raha gani unaishi duniani kwa amani na utulivu ukiwa na Kristo. Lakini vile vile unapomaliza kazi yako unajikuta unaenda tena mahali penye amani na utulivu. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie pindi pale utakapokuwa umemaliza kazi yako. Umalize kazi yako ukiwa mtu ambaye umekamilisha kila kitu ambacho Mungu amekuitia. Usiogope kifo. Kifo ni safari tu. Kuna mahali ambapo tunaelekea, ambapo Mungu amekusudia tuwepo huko. Liwe liwalo, tutakuwepo.